Kubaini kuwa amefanya mauaji, alianza kujijeruhi sehemu mbalimbali za mwili wake na kuchukua hatua ya kunywa sumu ambayo haikuweza kubainika mara moja. Kamanda Muliro amesema kuwa jeshi la polisi limepata taarifa juu ya tukio hilo na walifanikiwa kumkamata mtuhumiwa Madinda Mbogo ambaye alifariki wakati akipelekwa hospitalini.
Kuna ugomvi wa kutoelewana kati ya huyu mtu aliyetuhumiwa kutenda kitendo cha uuaji pamoja na huyu mtu aliyedaiwa ni mke wake, lakini uchunguzi ulionekana ni hawala yake. Ugomvi huo ulipelekea mwanamke huyu kuamua kutolala nyumbani kwa hofu ya kufanyiwa vitendo ambavyo vingeweza kudhuru maisha yake. Huyu mwanaume ambaye nimemtaja jina hapo juu aliamua kwenda kulewa na baadaye akaja usiku huo na moja kwa moja akafika kwenye chumba cha watoto ambapo alimkuta huyu mtoto Mariamu na kumpotezea maisha yake kwa kuamua kumkata kwenye shingo ambapo ilitokea uvujaji wa damu nyingi na baadaye akapoteza maisha.
Mashuhuda wa tukio hilo, kaka wa marehemu Gerard Kanizio, amesema baba yake wa kambo alianza kumtafuta mkewe ambaye baada ya kumkosa hapo nyumbani alikwenda kwenye chumba cha binti yake na kumchinja na kitu chenye ncha kali.
Sisi tulipokuwa ndani tukiwa tumelala, tulivamiwa moja kwa moja, baba akiwa akaingia ndani. Na alipoingia ndani na akamshika mdogo wangu, alipomshika mdogo wangu na nikasikia kelele akalia, na mimi nikashuka kitandani nikaamka. Nilipoamka akamkingia kisu, aliponikingia kisu akaniambia tulia kama hivyo hivyo ulivyo, usifanye kitu chochote. Na mimi nikatulia nikaogopa. Na alipomaliza sikuona vizuri, alijishika kichwani akajichinja akajitoa nywele.
Kwa upande wake, mama mzazi wa marehemu amesema mara kwa mara marehemu mumewe amekuwa akimfanyia vitendo vya ukatili, hali iliyopelekea kutarikiana, lakini mara kwa mara mumewe huyo amekuwa akimfuata na kumfanyia fujo.
Mimi tumeoana 2006 tulikaa naye, lakini muda nikawa napigwa ovyo ovyo, mwisho nikachoka, nikaenda sehemu za husika. Husika tulikaa hivi, anadhaminiwa, anatoka, tunakaa hivyo hivyo tena. Mara tatu tena tukashindana, nikapigwa tena mpaka nipasua sikio. Mwenyekiti aliamua kuja hapa kutugawanisha kila kitu. Tulipoachana sasa, akawa ananifuatilia fuatilia tu, namwambia mimi sitaki.
Mwenyekiti wa kitongoji hicho Majura Mashauri amesema tukio hilo lililotokea kwenye mtaa wake ni la kinyama na kuwataka wananchi kuchukua hatua mapema pindi wanapoona viashiria vya uvunjifu wa amani.
Kitendo ambacho kilitokea ni cha kinyama ambacho si vema kwa mwanadamu kufanyiwa hivi. Kwa mimi niseme tu niase wananzengo na wananchi wengine pia wa kijiji chote cha Kigongo, kwa fundisho hili tuweze kujifunza, tambuane kama kuna migogoro ndani ya ndoa, vyombo vya habari vipate taarifa na pia uongozi kwa ujumla.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Muliro Jumanne Muliro amesema miili ya marehemu wote imefanyiwa uchunguzi na daktari na kukabidhiwa kwa ndugu kwa taratibu za mazishi.
Tukio ambalo linahuzunisha, tukio ambalo kimsingi tunachunguza chanzo chake halisi ni nini. Upo uwezekano wa mambo mengi sana kuwa yamejitokeza mpaka kufikia hatua hii. Ushauri wangu wananchi ni kwamba kama kuna migogoro katika familia, katika ndoa au katika maeneo ya kazi, ni vizuri kutulia na kuyafikisha kwa watu ambao wanaweza kuhusika na kushughulika na migogoro ya namna hiyo.
Aidha, jeshi la polisi mkoa